Messy Mathias. Naam, mimi nimepewa na Mungu nguvu ya kuivuka miamba, siogopi tena majaribu, maana jaribu ndo daraja. Mimi nimepewa na Mungu nguvu ya kuivuka miamba, siogopi tena majaribu, maana jaribu ndo mlango wa neema mpya. Leo nimeamini kila alichosema Mungu anatimiza. Ni Mungu amesema, Isaya inathibitisha, soma neno. Upitapo kwenye maji nitakuwa pamoja nawe, hutogharikishwa. Uendapo kwenye moto, kwenye miali ya moto hutoteketea. Kumbe kupita kwenye moto ni lazima, ni lazima, ila kungua na huo moto haiwezekani, haiwezekani. Hivyo kuingia kwenye tabu ni lazima, ni lazima, ila kwenye hiyo tabu yangu nitashinda tena zaidi ya kushinda. Mungu, nimeelewa kusudi lako kwa jinsi ulivyoruhusu yanipate. Kama umeruhusu jaribu lije, pia una mlango wa kutokea. Hajaruhusu yaje ili yaniue, ameruhusu yaje kwangu yanikomaze. Pia umenifundisha kujua hali zote, kama kuna mabaya mazuri yaja. Mungu anampenda mtu mmoja mwenye misuli ya imani, kwamba pitapo kwenye tabu bado imani ipo kwake. Hapo nakumbuka vijana watatu, Shadraka, Meshaki, Abednego, walikataa kuiabudu sanamu, wakamthibitisha Mungu. Hawakujua taponaje hao kwenye tanuru lenye moto ule, tena ukongezwa mara saba. Hawakujua ngeponaje hao, waliamini atatenda, atafanyaje, atatenda, wataponaje, atatenda, itakuwaje, atatenda. Walikaza msimamo wao mpaka moto ukaongezwa, mwisho akatupwa kwenye moto. Cha kushangaza kwenye moto ule walikutana Mungu wao umo. Ndipo nikajifunza kitu, wapo napita kwenye tabu, Mungu yuko pamoja na wewe, hawezi mwacha mwana wake, ana upendo na wanae, yuko karibu sana na wewe, ulikuwa tangu loiva, anajua mapito yako wewe, anajua machozi yako. Mungu, nimeelewa kusudi lako kwa jinsi ulivyoruhusu yanipate. Kama umeruhusu jaribu lije, pia una mlango wa kutokea. Hajaruhusu yaje ili yaniue, ameruhusu yaje kwangu yanikomaze. Pia amenifundisha kujua hali zote, kama kuna mabaya mazuri yaja. Mungu, nimeelewa kusudi lako kwa jinsi ulivyoruhusu yanipate.
Kama umeruhusu jaribu lije, pia una mlango wa kutokea. Hajaruhusu yaje ili yaniue, ameruhusu yaje kwangu yanikomaze. Pia amenifundisha kujua hali zote, kama kuna mabaya mazuri yaja.